Bibi huyu afanye kazi yoyote, kazi yake kama asubuhi anakula nalala, anakula nalala, nachezea wifi tu. Eh. Yaani ili hapa ili alichangia hata umeme pale nyumbani. Mama aliendekeza kweli.
Vibaya hivyo.
Haina hiyo.
Utakosa radhi, mama yako ndo kapenda.
Kula haina kazi yoyote, kazi yake kula tu. Nikiamka asubuhi nakula, aliendi kokote, linachezea wifi. Hata kuchangia umeme alichangia.
Sasa ndo baba yako jamani. Utakosa radhi, acha.
Mpaka nitakufa mimi sio kuita baba. Huyu hadi naenda kaburini.
Vibaya hivyo, maneno gani hayo?
Kijana mwenzangu kabisa.
Sababu unakula unamsema mtu. Jamani, kula ibada. Kwa
Basi wewe, wewe. Angalia. Kubwa zima. Ah. Wewe ndekeze tu mama, kuna siku
ndo babako.
Ah. Hawezi kuwa baba yangu. Mimi mpaka nitakufa siwezi kumwita baba huyu. Hadi nitakufa.
Utakosa radhi ya mama yako.
Mm.
Shauri yako.
Anipe radhi kama babangu mzazi. Yaani nini mama, acha niseme. Alichangia hata wifi muda wote ninachezea hata umeme haweki huyu. Hana kazi yote anayofanya lipo lipo.
Utakosa radhi. Shauri yako.
Mm.
Ndio mama yako kapenda.
Mm.
Mama, asante kwa chakula.
Mema.
Chakula kilikuwa kitamu sana. Naona leo mkwe wako kaonja chakula cha mama. Shati baba.
Mapishi ya kizee.
Mkwe.
Nimeenjoy kabisa.
Jamani, mapishi ya kizee hayo jamani.
Chakula kilikuwa kitamu sana.
Amina, amina.
Kuku alikuwa mtamu, kanoga hatari mamangu.
Mhm. Haya.
Yeah.
Basi
Eti baba alikuwa mtamu kuku,
Mm. Sana sana sana.
Kiridhika na mimi ndo nafurahi.
ila kuku alikuwa mtamu.
Mm.
Mm. Mama, si tumeshakula, tumeshiba. Sasa si tujiandae kuondoka sasa, si tuondoke tuende.
Unasemaje?
Si tuende mama, tuwahi mafoleni hapo barabarani, ekaeka, tuwahi kufika. Okay.
Eh? Unasemaje mwanangu?
Tukuage tuondoke mama, tuwahi haya mafoleni foleni barabarani huko, eka heka, tuwahi kufika nyumbani.
Mwanangu, unajua nilikuwa nimekukumbuka sana. Mwanangu, unajua ni muda mrefu sana hatujaonana.
Najua,
Hujaja huku siku nyingi
najua mama.
sana, umefika tu, alafu sasa isitoshe umekuja na mgeni. Kweli mje tunakuondoka kama mnafukuzwa. Ni muda mrefu sasa. Leo umekuja tu, alafu umekuja na mgeni, alafu mnakuja tu na kuondoka kweli jamani, eh? Hebu fikirie mara mbili jamani, unakimbilia kitu gani mwanangu? Ungekuwa na mtoto mdogo unanyonyesha sawa, eh? Mlale kesho, kesho kutwa mnaondoka,
Mm.
eh?
Mm.
Na mimi naomba mlale leo, kesho tushinde tuongee, kesho kutwa muondoke.
Mm. Mm. Mama, mi sina neno, ila baba mi sikumwandaa, sikumwambia kama tutakuja kulala. Kwa hiyo labda nimuulize baba. Baba, tutalala?
Mimi nakusikiliza wewe tu. Vyovyote ni sawa.
Kwa hiyo tunalala.
Eh, sawa tu.
Yeah.
Vyovyote ni sawa.
Mm. Sasa kama baba akasema sawa, hamna shida, tutalala mama.
Hapo sawa.
Mimi mwenyewe nilikukumbuka sana.
Sawa sawa.
Tutalala usipate shida.
Hapo sawa jamani. Ilikuwa sana na hamna wewe mwanangu, basi tu.
Asante mama, mimi mwenyewe nilikukumbuka ila mambo mengi. Mm.
Sawa, kama ndio hivyo tumekubaliana na kulala hapo, na mimi sasa roho yangu kwatu.
Sawa mama, siku nyingi kweli hatujaonana, na mimi nakukumbuka sana.
Ndio. Na watu wanasema mtoto kwa mama hakui, kwa hiyo natamani tungekuwepo tu hapa hapa, lakini ndo haiwezekani.
Mimi
Wakati ukifika lazima kuwa mbalimbali.
mwenyewe nakumisi mama wangu sana, tuna natamani hata nikuchukue twende tukakae wote.
Wapi
Mm.
huko kwenye magari? Mimi naogopa magari mwenzangu.
Kuvuka barabara,
Hey.
ila wewe sasa ndo hutaki.
Magari mimi huko ndo ninachoogopa
Kuvuka barabara.
kuvuka barabara.
Haya mama.
Haya, mimi kama mmekubali mnalala, basi hapo ndo furaha yangu
Ya, sawa. Haya mama, tumebaki haya hapo, mbona roho yako nyeupe?
sana.
Na- Haya, baba, asante, asante kwa kukubali.
Asanteni basi kwa mmenikubalia hivyo, nashukuru. Nami sasa
Baba, asante kwa kukubali kulala.
Hamna shida.
Na asante sana.
Hamna shida.
Sawa.
Hamna shida.
Haya. Haya. Mume wangu, umemwona mama yako mkwe sasa? Hmm?
Namuona, namuona, lakini sasa mimi sielewi.
Ni
Sasa yani kwa nini tubaki mpaka muda huu tumebaki yani kwa nini? Eh?
sasa nataka tubaki tulale, atuone vizuri, yaani atuongee vizuri, hajaniona mwanaye muda mrefu.
Sasa kwa nikuona ndo mpaka tulale bwana. Kuna hamna haja ya kulala, lakini sijaelewa yani kwa nini sasa tubaki yani kwa nini tubaki mpaka muda huu?
Mimi mwanaye sijaja muda mrefu, amenimisi.
Yaani ndo tulale sasa?
Ndiyo, ili tupate muda hata wa kuongea. Sijaja muda mrefu huku.
Au ndo mambo hayo nataka kufanya sina. Mimi sitaki mambo ya maramli ramli, mimi sitaki. Eh. Kwa nini amesema yani tubaki hapa mpaka muda huu? Kwa nini amesema tubaki?
Kasema tulale, kwani kuna ubaya tukilala? Sijaja muda mrefu huku mimi,
Tulale kwa sababu gani? Ndio mimi nakuuliza. Yaani hiyo ndio sababu.
sijaja muda mrefu. Mm.
Yaani kwa sababu hujakuja muda mrefu basi tulale huko.
Jamani, ni mzazi kanimisi mtoto wake jamani.
Au ndio anataka aanze kufanya sijui maramli. Si ndio ulichosemaga mambo si ni mtaalamu. Ndio anataka kufanya maramli au sijui na vitu gani? Mimi sitaki.
Kweli sio lazima kwa kama unataka kulala ndo eti ametuambia tulale kwa sababu afanye ramli.
Eh.
Hapana. Kweli nilikwambia mamangu anafanyaga ramli zake usiku, lakini sidhani kama ndo katuambia tubaki kwa sababu ya ramli. Hapana,
Ah,
kanikumbuka tu mwanaye.
sawa sawa, ila kama unajua ni mambo mimi mambo maramli mimi sitaki. Yaani kuna vitu sipendagi tu. Sitaki, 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 sitaki. Eh.
Hmm?
Sasa mimi ndo nakwambia. Mimi hayo mambo si yani waga sipendagi, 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 ndio maana nakwambia. Yaani hata mimi sitaki.
Kwani wewe kwani una kitu unanificha? Unahofia labda tukiangalia ramli atakijua?
Hapana, ila tu hakuna haja. Sasa mimi sioni haja sasa hicho kitu.
Sasa kama hamna kitu cha kuficha, basi hamna haja ya kuogopa.
Ah,
Una kitu unaficha ambacho unaogopa mimi nikikijua atakiona kwenye ramli?
hamna, hamna, hamna.
Sasa kwa nini unakuwa na wasiwasi kama hakuna kitu cha kuficha?
Mimi sitaki tu hayo mambo. Kwa sababu mimi sioni haja. Sioni haja yani. Kuna haja gani?
Nikufiche nini? Nikufiche nini?
Hakuna. Kwa hiyo
Mimi hamna nikuficha, lakini sasa sioni haja mpaka mtu aanze kufanya hayo mambo. Mimi sioni haja yake.
Basi hamna haja ya kuhofia. Unahofia nini na huna cha kuficha? Hmm?
Basi sawa, maana tena nikianza kukataa kitu naanza kuona kama vile labda ni kitu labda nakataa tu kwa sababu zangu. Hapana. Basi sawa, acha tulale.
Sawa.
Haya, sawa.
Mm.
Sawa. Maana tena nikiwa nakataa utaanza kusema sina picha, picha, picha. Sawa.
Haya basi vizuri. Hapa enjoy tu kwa mamako mkwe, umzoee basi. Usinune, sawa?
Haya, sawa.
Haya, uenjoy, umjue vizuri mamako mkwe. Ndio.
Sawa.
Haya basi sasa furahi, ukae vizuri na mamako mkwe. Umzoee. Sawa.
Sawa.
Mhm.
Ufurahi, ufurahi.
Leo nimefurahi.
Eh.
Eh.
Sawa. Sawa.
Ehe. Bibi niambie.
Mjukuu wangu, huyu kijana ni hatari. Kijana huyu mjukuu wangu, yaani hata hapa nashindwa sijui nianzie wapi nimalizie wapi.
Unamaanisha nini?
Yule kijana ni hatari. Unajua hatari?
Bibi unanichanganya. Yaani hatari kivipi?
Huyu kijana ana mizimu ya Kimasai. Huyu kijana kwanza anamficha mama yako siri nyingi sana. Mikono yake inaonekana tu ina damu damu damu, yani kaua watu wengi sana.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Hapa cha kufanya, mikono yake ina damu nyingi sana. Alafu kitu kingine, ana mizimu ya Kimasai. Kwa hiyo ameoa mwanamke wa Kimasai, yuko kwao.
Sasa bibi, si ufanye mambo eh? Hapo ndo pakutumia uganga wako ili umtenganishe na mama yangu. Sasa umeona? Kumbe mtu ana mke wake huko. Eh? Kama hivyo mtu ana mizimu. Mwisho wa siku mama yangu anaweza akafa nikapoteza mama yangu hivi hivi.
Kama ulikuwepo, yani ninavyoona kwa macho ya mchana ni kwamba huyu mama yako atakufa.
Kwa hiyo unanisaidiaje bibi? Kwa hiyo tunafanyaje?
Mganga wangu, hivi unajua mizimu ya Kimasai unaijua wewe? Lile ni jiwe linalotembea lile, konki.
Bibi, hebu tujitahidi nisije nikampoteza mama yangu, kwa sababu kama hivyo ulivyoelezea, mtu ana mke wake kwao Masaini na ana mizimu eh? Mwisho wa siku naweza tukajilei mama yangu akapoteza maisha. Kwa hiyo bibi, naomba tujitahidi jambo liweze kuwa sawa.
Yaani hapa sasa mimi mwenyewe mpaka nachanganyikiwa, kwa sababu ile mizimu ya Kimasai, lile ni jiwe linatembea, ina nguvu sio za kawaida eh? Sasa hapa cha kufanya ninachofikiria mimi,
Anaweza akamuua mama yangu. Kwa hiyo jitahidi bibi, tuwatenganishe.
Hapo hapo, kama ulikuwepo, hivyo ndivyo ilivyo mizimu ile ya Kimasai. Wakijua tu kwamba huyu ana mwanamke huku, lazima watamuua. Sasa cha kufanya hapa, mizimu ya Kimasai ni pale, na mimi kwa macho ya mchana ndio hivi nimeona. Sasa kinachotakiwa, ngoja nilale leo usiku, macho ya usiku, ramli ya usiku ndio itanionyesha mipicha yote nini kifanyike ili kumsambaratisha. Bila hivyo mwanangu namkosa.
Yaani hawa wapuuzi nimewachoka sasa.
Ila mimi yani hapo
Kila nikijifanya kondoo nitulie zizini kwa mke wangu, ila wao wananilazimisha nirudi kuwa chui msituni.
sasa, kinachotakiwa mimi nionyeshwe na zangu, wanipe hilo kufanya.
Ha? Sasa acha waendelee na ujinga wao.
ili kuwasambaratisha.
Hasa huyu Mabuti huyu.
Sawa bibi, mimi nakuamini.
Mimi uvumilivu wangu ukifika mwisho.
Lakini naomba tujitahidi sana kwa sababu kama ulivyozungumza yule kijana ana lakini nyingine ni mtu ambaye ana mizimu.
Sawa. Yeye na bibi yake naona kabisa, naona wamechoka kula ugali, wanataka kupumzika,
Kwa hiyo tukifanya masiara tunaweza
Pia
si ndio?
nilale niwaulize Wasambongo, watanieleza nini cha kufanya ili kuweza kuwatenganisha. Lakini hivi hivi
Basi sawa bibi, tujitahidi hata hiyo usiku pambane ili jambo liweze kwenda sawa.
sawa, nitawauliza Wasambongo, wakina Sambongo wataniambia.
Sawa bibi, nakutegemea, nakutegemea, tujitahidi.
Sawa.
Pesa mama.
Ana siri nyingi sana ambazo amezificha.
Sawa, ongea na kina Sambongo.
Je, naomba tuondoke.
Nini?
Naomba tuondoke. Naomba tuondoke. Naomba tuondoke.
Ali, mama akasema tulale hapa.
Hakuna kulala, mimi nimetoka huko huko nyuma nasikia wanaanza kunijadili eti sijui mara wanifanyie sijui nini nini. Naomba tuondoke. Mimi sitaki kuendelea kukaa hapa.
Jamani Ali, mama atajisikia vibaya.
Naomba tuondoke sasa. Je, naomba unisikilize.
Mama tutamwambia nini?
Nisikilize je, nisikilize. Nimetoka huko nyuma huko. Namsikia mama yako yupo na Mabuti wananijadili eti sijui mambo wanifanyie sijui nini sijui usiku huo sijui. Naomba tuondoke.
Lakini tunamwagaje mama sasa?
Naomba tuondoke. Sitaki kuendelea kukaa hapa.
Jamani, tunaondokaje?
Je, nyanyuka tuondoke, mimi nataka kuondoka. Hebu nyanyuka.
Jamani.
Nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka. Nyanyuka tuondoke haraka.
Sasa mama tunamwagaje?
Harakisha, hebu nyanyuka tuondoke. Haraka basi. Twende, twende, twende.
Sasa tunaondokaje?
Twende.
Sawa.
Twende.
Anaenda wapi sasa? Ndio.
Lakini Ali, kwenda mama Ali.
Nini? Ali nini?
Ali please, nakuomba mume wangu nielewe. Utamchukia mama yangu bure, na hii ni picha mbaya tunaionyesha kwa mzazi wangu. Sikiliza, wenda mama yangu anasema vile kwa sababu ya wale Wamasai wawili waliokushika mkono kule siku ile. Unakumbuka wale waliokuvuta? Wenda ndo wanaowaona.
Hakuna, hakuna. Mama yako mimi ninachokiona, mama yako ni mtu ambaye anaendekeza mambo ya uganga.
Ali,
Nisikilize je, nisikilize. Ah, nisikilize, nisikilize. Mimi ndio nimeshakwambia tuondoke na tuondoke. Kubishana sitaki.
Ali, wenda mama aliwaona wale Masai wawili waliokuwa wanakuvuta kule. Tunaondokaje hivi? Napata picha mbaya kwa mama yangu.
Hakuna, hakuna. Mama yako anaendekeza mambo ya kiganga. Alafu kibaya anakuja anatafsiri vitu vya uhalisia, analeta mambo ya uganga, anatoa si kama mtabiri mtabiri. Mimi simuelewi. Na ndio nimeshaongea. Umesikia? Ndio nimeshaongea na unatakiwa kunisikiliza mimi. Tunaondoka tuondoke.
Ali,
Ali nini? Ali nini?
Ali, Ali, hii ni picha gani namuonyesha mama yangu Ali? Hmm? Huyu ni mzazi wangu na leo ndio siku ya kwanza nakuja, afu tunaondoka bila kuaga hata. Ali, hii ni picha gani? Mimi naonekanaje? Lakini Ali,
Nisikilize je, wewe unatakiwa kunisikiza mimi na ndio nimeshakwambia tuondoke.
Ali mama yangu
Jamani, wanaenda wanaenda wanaenda, ndio wanaondoka.
siku ile, unakumbuka ulivutwa na Masai wawili wewe kule. Wewe ndio wao wanawaona, usimlaumu mamangu.
Hakuna, hakuna. Mama yako anaendekeza mambo ya kishirikina, mambo ya kiganga. Yaani ajifanya mganga anaanza kutafsiri mpaka vitu kwenye vya uhalisia.
Mamangu ajifanye mganga, mamangu ni mganga.
Hakuna, hakuna. Nisikize mimi, nisikize mimi.
Tunaondoka tuondoke? Atuondoke.
Wanasema mizimu ya Masai kwa sababu wale Masai waliokuvuta siku ile.
Je. Mimi
Mama, mwite mama yako.
Mama, mama.
Mama.